Sana.
Sana, inasikitisha.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, vuta ni kuvute za kisheria kati ya serikali na mashirika yasiyo ya serikali unanukia, huku mashirika hayo yakijiandaa kwa mapambano ya kupinga uteuzi na uapishwaji kwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kama mwanachama wa baraza la mawaziri.
Huku wakirejelea uamuzi wa Jaji Anthony Mrima mwaka jana ambaye alimzuia aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa huduma za jiji la Nairobi Meja Jenerali Mohamed Badi kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri.
Mashirika hayo yamesema ni kinyume cha sheria, kwani katiba inaelezea wazi ni nani wanastahili kuketi kwenye baraza la mawaziri.
Na kama Chris Thairu anavyoripoti, wengine pia walioruhusiwa kuhudhuria mkutano wa baraza la mawaziri ni washauri Monica Juma, David Ndii na Harriet Chigai.
Jumanne asubuhi katika ikulu ya rais na wajumbe wa baraza la mawaziri walikutana kwa mkutano ulioongozwa na Rais William Ruto, na kama mtindo,
Commit our country Kenya, we commit the people of Kenya to your good hands.
Rais anaanzisha mkutano huo kwa maombi. Lakini katikati ya wajumbe wa baraza la mawaziri kuna wageni, wale ambao hawakupitia mchakato wa kikatiba wa uteuzi na kupigwa msasa na bunge la kitaifa. Miongoni mwao alikuwepo katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala aliyepewa uhuru wa kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri na kukulishwa kiapo baadaye. Wengine walioapishwa na kuruhusiwa kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri walikuwa washauri Monica Juma, David Ndii na Harriet Chigai. Hata hivyo, kulingana na uamuzi wa Mahakama Kuu Nairobi iliyotolewa mwaka jana, hatua ambayo baraza la mawaziri ilichukua ilikuwa kinyume na sheria. Kulingana na hukumu yake iliyomfungia nje aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa huduma ya mtandao wa Nairobi Meja Jenerali Mohamed Badi kwenye baraza la mawaziri wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Badi hakuwa waziri na hivyo basi hakustahili kuhudhuria mikutano hiyo. Kulingana na ibara ya 152 ya katiba, baraza la mawaziri litakuwa na rais, naibu wa rais, mwanasheria mkuu wa serikali na mawaziri wasiopungua 14 au kupitisha 22. Kama ilivyo sasa, baraza la mawaziri lina wajumbe 30, hii ikujumuisha katibu wa baraza la mawaziri pamoja na rais na naibu wake. Hata hivyo, jambo la kughadhabisha ni kwamba aliyewasilisha kesi hiyo mahakamani mwaka jana alikuwa aliyekuwa mbunge wa Kandara Alice Wahome, na ambaye kwa sasa ni waziri wa maji. Wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju alikuwa mjumbe wa baraza la mawaziri bila cheo, akiwakilisha chama na kuhakikisha kuwa ajenda ya serikali ya Jubilee inaendana na ilani ya Jubilee. Hatua hii sasa inafungua ukumbi kwa Mkenya yeyote kufika mahakamani kupinga hatua iliyochukuliwa hapo jana. Uteuzi wa Malala kwenye baraza la mawaziri unakuja miezi 3 tu baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa UDA, akitoa kubadilisha Veronica Maina ambaye aliteuliwa kuwa seneta. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi mno. Zubeda, sijui umetuandalia nini?
Naam, tunapoingia mapumzikoni tuangazie methali ya siku, ambapo hii leo tunaangazia methali kwamba mficha uchi hazai. Tupate methali ya siku. Mficha uchi hazai. Uchi ni siri. Ni sehemu ambazo hazipaswi kuwa hadharani, hivyo zinapaswa kufichwa kama sehemu za siri.
Methali hii inatushauri kuwa wazi katika mambo mbalimbali ili tuweze kupata msaada. Si vyema kuwa na jambo linalokuumiza alafu usieleweke wazi ili usaidiwe. Manake usipofanya hivyo hutapata msaada.